Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ni jambo moja tu kuelewa.
It's one thing to understand.
Ndio.
Popote Yesu alipoenda, alichofundisha kikubwa ni kuwa na imani.
Anywhere Jesus went, what he taught, a big lesson is have faith.
Sema imani.
Say faith.
Imani.
Na leo hii
And today, I'll speak in brief.
naongea kwa ufupi sana. Uwe na imani.
Have
Amen.
Amen.
faith.
Yote yanawezekana.
All things are possible.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika ya mambo unayoyatarajia.
Faith is to have assurance of things that you hope for.
Waebrania 11:1.
Hebrews 11:1.
Waebrania 11:1.
Ndio.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Wangapi wana uhakika leo wanapona?
How many are sure that they will be healed today?
Amen.
Yule mama aliyetokwa na damu
That woman who's had a flow of blood,
alikwisha maliza mali zake zote.
she finished all of her work.
Lakini aliposikia habari za Yesu, na naamini kila uliyekuja leo umesikia habari za Yesu anayetenda kazi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
But when she heard about Jesus, and I believe whoever came today, you heard concerning Jesus who is doing his
Amen.
Ndio kilichokufanya uje.
work here. That is what made you come.
Ndio.
Sema amen.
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 Bila kusikia usingekuja.
Without hearing, you could have never come.
Ndio.
Kuna kitu umesikia na ukasema na mimi naenda,
There is something that you heard. And you say,
Ndio.
na mimi napokea,
I'm coming too. I'm going to receive
Amen.
na mimi naenda kupona,
too. I too am going
Amen.
na mimi naenda kupata kazi,
to be healed. I too am
Amen.
na mimi naenda kupata ndoa,
going to receive my job. I too am going to
Amen.
na mimi naenda kufanikiwa,
receive marriage. I too am
Amen.
na mimi naenda kuokolewa.
going to prosper. I too am going to receive salvation.
Amen.
Hallelujah.
Right now is our time to